Msanii Harmonize yuko visiwani Zanzibar kwa sasa kwa ajili ya kutumbuiza kwenye fainali za mashindano ya Mapinduzi Cup 2021, ikiwa ni dabi kati ya watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Lakini kwa upande mwingine ameenda kushoot video za nyimbo zake. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameweka kipande cha video kinachoonyesha vifaa mbalimbali vya kushutia, makamera, mastand, manini. Unajua vifaa vingi mimi sivijui, lakini kwenye video yake vimeonekana pale na ameweka wazi kwamba yuko kule kwa ajili ya kushuti video 100 kwa ajili ya mwaka 2021. Karibu kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau kwamba nguvu kubwa na ya kutosha naitoa kwao Techno Mobiles Tanzania, Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics, ambao wao ni wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na maofisini. So wacheck sasa hivi, alafu tuendelee na michongo mingine. Shabiki siku zote huwa wanakukumbusha kwamba okay, umekaa muda mrefu sana, umerelax, hem tupe ngoma nyingine. Lakini pia ukiwapa ngoma bila video huwa wanauliza bana, video ile vipi? So Harmonize nafikiri ameamua kuepukana na gharama zote hizi za kwamba okay, mpaka mashabiki waniambie ndo nianze kuwaza video fulani au ngoma fulani. No, hem ngoja ni shoot video alafu zikae tu stock. Wakitaka video fulani natoa, au hata wasipotaka nawapa. So ameamua kwenda zake Zanzibar kuweka kambi kwa ajili ya kushuti video 100 kwa ajili ya mwaka 2021. Inaweza ikawa anatania au inaweza ikawa ni kweli kwamba mshikaji yuko kule kwa ajili ya kushuti video zake 100. Kama utakumbuka ilikuwa ni Januari 2 mwaka huu 2021 ambapo Harmonize aliposti video clip kupitia Instagram account yake ikimuonyesha dada ambaye hatukujua ni nani anafanya cover ya baadhi ya nyimbo, na baadaye akaandika kuhusiana na hiyo video clip ambayo aliposti akasema, wow, mnasemaje, anaweza akafanya jambo lolote, anayemfahamu anitagie akaunti yake. Lakini kabla ya hii posti kulikuwa na posti nyingine ambayo inaonyesha mwaka 2021, lakini kwenye ile moja mwishoni amekaa tembo pale. As we know, tembo ni Harmonize mwenyewe. Akaandika, yo, my first song 2021 is a banger. I need best female. Drop your favorite female artist here. Nisaidieni kuchagua, wakali wapo wengi na changanyikiwa. Then baadaye akaja kuposti hiyo video clip as I told you kwamba wow, mnasemaje, anaweza akafanya jambo, anayemfahamu anitagia akaunti yake. Baadaye pia akaja kuposti video clip nyingine ambayo inamuonyesha Angela pia akiwa anafanya cover ya nyimbo nyingine, akaandika wow, I like her, akaitagi akaunti yake pale Angela_TZ, afu akaandika please bro Duke boy_TZ, mtafute huyu. So alikuwa anatoa agizo la kumtafuta mrembo Angela kwa ajili ya kufanya naye chochote kitu, kwa sababu alishasema 2021 ana jambo lake na anachokitafuta ni msanii mzuri wa kike kwa ajili ya kumshirikisha kwenye jambo lake. Baadaye utaratibu ulifanyika na akapatikana Angela, na tuliona hata kupitia Rick Media uliona pia kwamba Angela alienda kukutana na Harmonize pale makao makuu ya Konde Gang, I mean Konde Music Worldwide, na likafanyika jambo. Na Januari 4 kupitia Instagram account yake Harmonize akapost video clip ambayo inamuonyesha Angela akiwa ana perform live na bendi na kuandika thank you Queen Angela_TZ, you did good job last night. Nitafurahi sana kuwa pati ndogo ya safari yako. Siku zote Mungu anakuaga na makusudi yake. It's your time now. Yo, nahitaji designer mkali ambaye anaweza fanya kuanzia nguo na nywele, lakini pia nahitaji official makeup artist. Queen Angela_TZ, she's ready for first photoshoot. Please link up with these two people. Kama unajijua wewe ni mkali wa fashion. Akamtagi Duke Boy_TZ pamoja na Jacqueline Ngalunda, hawa ni manager kutoka pale Konde Music Worldwide. Akaandika kwamba nyimbo yake ya kwanza kwa mwaka 2021 itatoka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2000 2021. Wakati huo huo akaandika kwamba hiyo ni tarehe ya kuikumbuka, usisahau kabisa, usije ukafanya makosa. Akaandika hashtag Jeshi featuring Anjella TZ All Night. Nafikiri ngoma inaitwa All Night, produced by B-Boy Beats, mixing and mastering by Mr. Simon Official. Huyu mshikaji ni kutoka Norway, mzungu mmoja hivi. So hii iko wazi kwamba Harmonize kitu ambacho anakiface sasa hivi ni kuachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Queen Anjella, mwenyewe anamuitaga Queen hivyo. Kwa hivyo mimi naamini katika video 100 ambazo ameenda kuzishoot Zanzibar, though 100 sio namba ndogo, yani umetoka 10 umekuja 20, 30, 40, 50, 70, 80, 90, 100. It's not a simple job. Sasa kama kweli ameenda kushoot video 100, nafikiri haziwezi kutoka kwa wakati mmoja zote. Hiyo pia itakuwa ni kuchafua brand. Inatakiwa atunze video zake, atoe moja moja au kama tano tano, it's up to him. Lakini huenda kuna utaratibu wowote ambao upo, labda mshikaji ana album yake ambayo inakuja, kwa hivyo ngoma za kwenye album zote zina video, we don't know yet. Lakini ndo hivyo, Harmonize yuko Zanzibar na moja kati ya kitu ambacho ametudokeza ni kwamba yuko pale kwa ajili ya kushuti video zake 100 kwa ajili ya mwaka 2021. Harmonize kama video 100, yani kwamba atoe video 100. Kuna wengine wasanii wakongwe na hawana hata hizo video 100, yani hazijafika video 100 tangu waanze game, lakini kwake itakuwa ni exclusive kumuona yani ana shoot video 100 kwa wakati mmoja. Lakini sidhani kama itakuwa nzuri pia, kwa sababu nyimbo pia ziendane na maadhi. Yani sasa hivi umeona amekuwa kama anafanya mazoezi hivi. Je, video nyingine zinamtaka labda awe na kimwili fulani? We don't know yet. Ngoja video kwanza zifanyike, lakini sina uhakika sana kama mshikaji anaweza kutoa video 100 kwa wakati huu. Sijui, hilo tumwachie Harmonize pamoja na management yake ya Konde Music Worldwide. Lakini hajasema kama video 100 zote ni za kwake. Huenda Killy na Chidi pia video zao zikafanywa huko, lakini katika safari yake ambayo yuko Zanzibar kule, nimeona pia yuko na Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time baby. So huenda na Gaddafi akafanya video zake kule, kwa sababu Fire Country Boy pia imeshutiwa Zanzibar. Lakini kama umeona vizuri kwenye video clip ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize na mob yake wakiwa wanaelekea Zanzibar, alikuwepo mrembo Miriam Odemba. Je, anaweza akatokea kwenye video ya Harmonize? We don't know. Lakini inawezekana kwa sababu yeye pia ni mrembo, anapendeza kukaa kwenye video. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kama video 100 zote zitatolewa kwa wakati mmoja au zitakuwa zinatoka kwa awamu. Zote ni za Harmonize au Konde Gang, wote wameshashutiwa video katika hizo video 100, bado hatujajua, tuendelee kusubiri. Lakini nakukumbusha kwamba dabi ya Simba na Yanga ni leo saa 2:15 usiku pale viwanja vya Amani Zanzibar. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi jiandae vizuri kabisa kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wako, lakini pia timu yako. Lakini pia kama ni mchezaji wa Yanga, kama ni shabiki wa Yanga, basi jiandae vizuri kabisa kwa ajili ya kuishabikia timu yako, na endelea kuiombea ushindi timu yako. Wewe wa Simba, endelea kuombea ushindi timu ya Simba. Wewe wa Yanga, endelea kuombea ushindi timu ya Yanga. Lakini dakika 90 ndo zitaamua mshindi ni nani kati ya hawa watani wa jadi. Na pale viwanja vya Amani Zanzibar ndio itajulikana nani ni nani na nani ataondoka na kombe la Mapinduzi. Leo ni fainali ya Mapinduzi Cup. Hivyo basi Simba na Yanga, tukae tu kwa kuomba wote kwa pamoja, kila mtu aombe kwa timu yake. Oya, watu wa Yanga piga kelele kwa Yanga, watu wa Simba piga kelele kwa Simba. Anyways, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Ricky Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Ricky Media TZ, lakini YouTube tunafahamika kama Ricky Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na washikaji wengine waone hiki unachokiona sasa hivi. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Peace out.